Uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Nipo tena na shabiki wa timu ya Simba kwa ajili ya kuzungumza hii ya siku ya leo ambapo Simba Sports Club mnyama anakwenda kucheza katika mechi ya kwanza ya robo fainali dhidi ya Al Ahly. Mara nyingi huwa anakutana. Nipo na shabiki wa timu ya Simba. Jina lako nani?
Kwa jina naitwa Mustafa Rashidi, natokea Ukonga Mombasa. Kwa yote kwa yote, kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tujalia kufika siku ya leo. Yote kwa yote, wana Simba pamoja viongozi na wachezaji wote kwa ujumla, lengo letu ni moja tu, tunataka tufike nusu fainali, ndio malengo ya klabu wote kwa ujumla. Leo tumejiandaa kwa kila kitu. Leo tunaomba Mungu atujalie wachezaji wetu wawe salama kabisa, wamalize mchezo wakiwa safi. Malengo yetu ni kufika nusu fainali, sio jambo lingine. Kwa hiyo tunaomba washabiki ambao hawajakata tiketi mpaka muda huu wakate tiketi tuje kujaza uwanja.
Moja kati ya mchezo ambao Simba wameonekana kujiamini sana ni mechi ya leo dhidi ya Al Ahly. Na mara nyingi watu wengi wanasema kutokana na ubora wa Al Ahly kwamba umeshuka kidogo. Kwa upande wako hii imekaaje?
Sio kwamba kujiamini. Yaani Simba unapozungumzia mechi za kimataifa ni tofauti kabisa. Tunacheza ile tofauti na hata ziko kwenye ligi ya ndani. Kwa hiyo kwa leo wachezaji pamoja na benchi la ufundi na viongozi kwa ujumla tumejiandaa kwa sababu ya mechi ya leo. Tunataka tuvunje historia ila kuitwa, tumechoka wala kuitwa mwaka robo. Tunataka tuweke historia nyingine, tuingie nusu finali. Ili naliongea leo mwandishi ulisikie kabisa. Kuingia kwa Yanga robo finali ndio kufika kwa Simba nusu finali. Kuingia kwa Yanga robo finali ndio kufika kwa Simba robo finali, nusu finali. Tunaenda kuingia nusu finali kwa kishindo. Ahly leo anakufa goli 3. Baada ya hapo tunaenda kumaliza kwao shughuli. Kuingia kwa Yanga robo finali ndio kufika kwa Simba nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Simba ndio timu namba 5 kwa ubora Afrika. Hilo hakuna la kupingika. Hakuna anayeibisha.
Kwa hiyo unaniambia kwamba Simba ndiyo baba wa Yanga kwenye michuano hii.
Hiyo ni alipingiki kabisa, hakuna asiyejua. Namba 1 anajulikana Al Ahly, namba 2 Wydad Casablanca, namba 3 Esperance, namba 4 Mamelodi Sundowns, namba 5 Simba Sports Club.
Lakini wengine wanasemaga kwamba hizo ni namba tu, lakini unaangalia ubora kiwanjani.
Ubora upo, ndio maana wakachagua tu kama kwa namba 5. Kama namba kiwanjani, wao kwa nini wasiongee kwa namba 2 au namba 3? Kwa nini? Kutokana na ubora wetu wa Simba miaka 5 yote, kafu sio kama Tanzania.
Si wanasema Yanga ni namba 2 kwenye ubora, timu bora Afrika.
Hizo za kwao za mitaani hizo. Hizo za mitaani hizo. Afrika Simba ya 5 brother. Hata kwa pointi Ahly ana 75, Wydad ana 60, Mamelodi ana ni Esperance ana 55, Mamelodi Sundowns ana 49, Simba na 39. Hilo huwezi kulipinga. Yanga hata 10 bora hayupo.
Wanasema kwamba msimu uliopita Yanga alikuwa ameingia hadi fainali ya shirikisho, lakini pia amechukua ubingwa. Kwa hiyo inaonekana kama vile,
Jiulize kwa nini kaingia finali, kacheza finali hata kwenye 10 bora hayupo. Huyu alichukua kombe hayupo 10 bora. Hayupo klabu bingwa hayupo, alichukua kombe ISM World hayuko wapi? Yuko shirikisho huko. Lile kombe la watoto. Hii ndo klabu bingwa. Sasa tunataka tuanzishe klabu bingwa leo. Simba leo anashinda kwa kishindo. Kesho utakuja kusema mwenyewe.
kwa hiyo unaniambia kwamba kesho Dar es Salaam Young Africans anapigwa.
Wale jamaa ni hatari. Wale jamaa ni hatari. Yaani tukiacha ushabiki wote, wale jamaa ni hatari. Simenielewa? Yaani kwa sala mcheza mpira tu, total football, wale jamaa wanajua. Umeelewa? Haya maneno yote mtaani, sije haya yote hamna mitaani. Wale jamaa wanajua mpira. Kesho utakuja kuona mwenyewe hapo.
Mbona unasema Yanga nao wanajua kweli kweli, sababu wamechukua ubingwa mara mbili mfululizo.
Wanajua nini? Hasa ushangaa wameingia makundi, wameingia robo finali kwa pointi 8. Wanajua nini?
Sawa, turudi kwa upande wako. Simba inasemekana kwamba ina baadhi ya wachezaji hawafanyi vizuri. Namna ambavyo unaiona Simba hii kweli ambapo baadhi ya wachezaji hawafanyi vizuri, na leo hii unajiamini kwamba mnakwenda kushinda, kwa wachezaji wepi ambao labda wanafanya vizuri leo hii kupata ushindi?
Huyo aliyekuambia kwamba wachezaji hawafanyi vizuri mpaka tunafika robo, wachezaji gani walicheza? Wale alicheza yeye ndo tukaingia robo finali. Kama alicheza yeye tukaingia robo finali, kweli wachezaji hawafanyi vizuri. Ila kama mchezaji wachezaji wa Simba tumeingia robo finali, maana wachezaji wa Simba pamoja na uongozi na benchi la ufundi wote wako vizuri. Huyo aliyekuambia wachezaji wa Simba hawafanyi vizuri mpaka tunaingia robo finali kacheza yeye. Sisi tumecheza wachezaji wa Simba. Sasa utasemaje wachezaji wa Simba hawafanyi vizuri?
Kuna mwingine anasema kwamba Chama leo hii akiamka vizuri na akianza ndio Simba yenyewe kupata ushindi.
Babu, hatumtegemei Chama. Timu ni umoja, ushirikiano uwanjani. Wachezaji wote wakipambana kila kitu kinawezekana. Nimekuambia kuingia kwa Yanga robo finali ndio kuingia kwa Simba nusu finali. Simenielewa?
Brother? Hilo ndo yani hilo swali liachie hapo hapo. Yaani usitake kupitisha, toa hivyo hivyo.
This is Simba. Na mimi nionyeshe na mimi mwanangu. This is
Simba. Simba.
this is Simba tunaharibu mwanangu.
Simba.
Sema nini? Kuna jambo moja nataka niseme ndugu mtangazaji. Simba wasifanye vitu vya ajabu kumweka golikipa mwingine. Sisi tunamtaka golikipa yetu Ayubu akae golini, kwa sababu kuna msimu ambao aliufanya walimweka Manula na Yanga tukapigwa 5. Hatupendi akijirudia kitu kama hicho tena. Hatupendi vitu kama hivyo vya kiuniuni. Kwa sababu sometimes ndugu mtangazaji, viongozi pia nao pia, yani unaweza ukasema kitu, unaweza ukaongea kama uuni, wanatupangia vitu ambavyo vya ajabu ajabu. Unajua wanamjua kabisa kama Manula sasa hivi kasha amechoka, amefeli, alafu unampanga kwenye mechi kubwa kama hizi, au unampanga kwenye mechi kama Yanga.
Manula kaumia, Manula kaumia sasa hivi.
Kaumia na mechi gani? Kaumia Manula?
Mechi ya taifa.
Taifa Stars.
Au sio tulie. Kaumia na mechi gani Manula?
Taifa Stars. Kwa hiyo hatacheza leo.
Kwenye mechi gani aliumia?
Ayubu. Taifa Stars.
Alicheza mechi gani Manula?
Taifa Stars, Taifa Stars.
Sawa, ndio, apumzike. Sio kusema ndugu mtangazaji kwa ubaya. Manula tunampenda. Mimi naitwa Almas Hussein Malata au mzee wa Simba Kimara. Tunampenda sana Manula, sana tu vibaya mno. Golikipa yetu namba 1 Tanzania. Ila sasa hivi tunamtaka Ayubu akae golini. Sio kwa ubaya ndugu mtangazaji. Sisi Ayubu ndio Tanzania, atulie kwenye ile goli leo. Ila Manula apumzike kidogo, sio kwa ubaya, ni kwa uzuri.
Lakini Ayubu kipindi anakuja kuja mlimsema kweli kweli kwamba hafai Ayubu, hajui kudaka. Leo hii kwa nini mnamkubali sana Ayubu?
Tunamkubali kwa sababu gani? Vile vile unaweza kuwasifia makocha kwanza wa magolikipa. Makocha kwanza wa makipa unaweza kuwasifia. Kwanza wamemtengeneza, amekuwa vizuri, amekuwa safi, amebadilika. Lazima mtu umpe sifa yake. Ayubu alikuwa kweli tunamponda, tunamsema, ila kwa kweli magolikipa wa Simba lazima tuwasifie. Kweli wamemuivisha. Sasa hivi ndio Tanzania wani wa Simba. Sio Tanzania wani Tanzania, wa Simba. Tunamwamini kwa kweli. Yaani sasa hivi Ayubu ndio kila kitu kwa Simba. Tunamwamini ndugu mtangazaji.
Sawa, lakini leo hii mnakwenda kucheza mkijiamini kwamba mnapata ushindi. Ikitokea labda mmepoteza, nani alaumiwe?
Hakuna kulaumiwa, hakuna kulaumiwa, hakuna kulaumiwa. Wala sio mashabiki, wala sio viongozi, wala sio nani. Hakuna kulaumiwa. Yaani hakuna kulaumiwa, nisiongee unafiki, hakuna kulaumiwa ndugu mtangazaji.
Sawa mtu.
Yes?
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Sawa ndugu mtangazaji.
Shukrani sana. Yes, nibakie kwa upande wako mashabiki wa timu ya Simba Sports Club mnyama, ambaye nadhani kwamba leo hii inakwenda kuingia uwanjani kushuhudia timu yako. Kuna wakati huwa mashabiki huwa wanalalamika sana juu ya uongozi kwamba wana usajili mbovu, wanasajili wachezaji wabovu. Kwa upande wako wewe pia unaizungumziaje? Je, ni maneno sahihi au Simba iko vizuri?
Yaani naweza nikasema kwamba sio sahihi kwa kitu kimoja. Kwa sababu miaka yote ambayo tumefanya vizuri, viongozi walikuwa wale wale tu. Sema ni mistake ndogo ndogo tu wanajichanganya kwenye usajili. Unajua timu kama Simba unatakiwa ulete wachezaji ambao wanaendana na Simba wenye viwango vya juu. Elewa. Kwa vitu kama hivyo ndio labda vinafabisha wala waonekane kama sio, lakini kwa kusema viongozi labda wameharibu, mimi binafsi nasema kwa sababu siku zote anakuambia nabii akubariki sehemu yoyote ile. Viongozi wa Simba wamefanya kazi kubwa mpaka kufikia hii leo. Wamefanya kazi kubwa sana, watu hawalioni hilo. Elewa. Na ndio maana siku zote brother, sikudanganye mtu atakusifia ukifa, ukiwa haya akusifii. Kwa hiyo umuhimu wa kiongozi wa Simba utaonekana mpaka akifanya nini akiondoka duniani, ndio utamjua umuhimu wake. Ndio maana leo unaona nimeandika Mo. Mo maana yake Mo katufikisha mbali mpaka hapa tulipo. Huku nimeandika Zimbwe kwa sababu namkubali Zimbwe.
Mo kawafikisha mbali kweli kweli.
Unaelewa? Tumetoka mbali mjomba, hiyo sio la kupinga. Wewe mwandishi unaelewa.
Na anasema kwamba timu ile ni ya kwake, amenunua ile.
Hayo maneno ya kutunga hayo, maana kanunua wapi? Hayo maneno ya kutunga. Wamekaa watu wametunga kwenye vijiwe huko, imenunuliwa vipi? Inajulikana Mo na nani Isa 49%, wanachama 51%. Haya sasa anasemaje amenunua? Hayo maneno ya kutunga hayo.
Bas, sawa, neno la mwisho kwa upande wako kama shabiki wa timu ya Simba kuelekea katika mchezo huu wa siku ya leo.
Utani. Neno la mwisho na kwamba nawaomba wote tuwe kitu kimoja. Mungu atujalie tuwe na afya njema wote, kuanzia wachezaji, mashabiki mpaka viongozi. Wote tuwe na kitu kimoja. Mungu atujalie tupate ushindi Ushindi mkubwa kabisa. Tena ikiwezekana tumpige hata mkono. Hilo neno langu la mwisho. Lakini nakuambia usisahau kuingia kwa Yanga robo finali ndio kufika kwa Simba nusu finali klabu bingwa.
Asante sana.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.